Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Pacome amenyimwa utulivu tu, kitu ambacho kinachomtofautisha kati yake pamoja na Chama. Chama kwa sasa hivi jinsi alivyofikia, si aina ya wachezaji ambao anaweza akakutana na msitu wa watu watatu akapita pale katikati yao, lakini kwa Pacome ni kitu simple. Unaweza ukawa ni msitu wa watu wanne mpaka watano na akaforce na akapita na mpira. Kwa nini watu wengi wanamzungumza sana sana na Zidane? Makocha wengi ambao wamemfundisha Zidane kwenye ubora wake walikuwaga wanaambia tu wachezaji, ikitokea umekabwa au hauna option ya kuupeleka mpira, ukimwona Zidane hata kama ana wachezaji wawili mguuni, mpe Zidane, atajua mpira anaenda kufanya kipi.
Anaupeleka wapi?
Ilikuwa ni ngumu sana kumnyang'anya Zidane mali mguuni kama ameamua kwamba huu ni mpira ambao anatakiwa ufike sehemu fulani. Lakini ukija kwenye swala la viongozi wetu, hizi swala la propaganda inabidi waachane nazo. Sijui mchezaji ameibiwa airport, sijui imetokea hivi na hivi. Mimi naamini waachane nazo kwa sababu mara nyingi haiwezi ikaleta faida. Miongoni mwa wachezaji ambao waliozungumzwa kuvunjwa mikataba, Pacome, Yao, si ndio?
Yeah.
Stephane Aziz Ki zilitajwa kwamba zilienda kuvunjwa nini? Mikataba ya klabu yao. Lakini kwa Azizi, ukisikia kwamba alivunja mkataba na ASEC unaweza ukajiuliza kama kiongozi alikuwa anaenda kuongea na mama yake Azizi ambaye ndo kama ndo msimamizi wa Stephane Aziz Ki. Kwa klabu ilikuwaje? Kwa nini asiwe anatoka, kwa nini asingeenda moja kwa moja kwenye upande wa klabu? Kwa sababu klabu inawezekana ikawa na sei kubwa kwamba tunamuuza mchezaji ama hatumuuzi. Mimi naamini of course kuna baadhi ya wachezaji huwa tunaenda kwenye klabu tunabisha hodi, tunaongea nao na wanatuuzia, si ndio? Lakini kwa sasa hivi jinsi tulivyofikia ni ngumu kumkuta mchezaji ana mkataba mzito na kwenda kuuvunja.